Yaani nyinyi mnanichekesha kweli. Ya, wananchi wa Kenya nyinyi? Hapana. Kenya hapa si siami. I'm happy to be a Kenyan. Kenya is a nchi of drama. Kenya ni nchi of drama. Drama. Kenya. Kenya. Kenya my country. Kenya is my motherland. Kenya. Kenya. Sasa unajua Senior Dave anaweza fanya nini ili hiyo ujumbe ifikie kwe kila mahali online, kila mahali? I don't know tactics Dave can use. Na bila hiyo tactics Dave, bila Dave kutafuta mbinu hii kitu iende Kenya nzima, hizi sarakasi hazitaisha. Zitaisha. Kuna two things here. He said the Bravo, OCPD, OCS and Kibet might lose two or one of those two might lose his life. Ama Ndolo, Fred, Team Senior Dave, and Dave himself and his family, one or two might lose his life. If Dave hawezi tafuta mbinu kuweka hii kitu ijulikane Kenya nzima, kama imemshinda kupeleka Citizen ama Kenya kujua Kenya, unajua Kenya ikijua hii kitu kila mahali au watachukuliwa hatua, na bila hivyo venye nimesema, upande wa magaidi na upande wa Senior Dave, one side must find it, will find it rough. Itafanyika tu kama Senior Dave atatafuta mbinu ya kufikisha hii kitu ijulikane Kenya nzima, ama najua hawezi tafuta mganga, sio hata mganga, powerful doctors like the Brighton the PLs, wa Masafire, sijui ma John Cena, muda ajikune hadi atoe damu, ajikune. If Dave cannot do those between those two things, upande yake ama upande wa hao wagaidi, one side will face the law, will face the consequences. Na wagaidi wanaweza winda hao watu kwa sababu wagaidi wako na pande, wagaidi wako na pesa mbaya sana. They are ready to do anything they want. Sina Dave, sisi pia tunaamini tunaweza shinda kwa sababu tuko na Mungu. So God also help those help themselves. Mbali na hiyo, yani hii Kenya bila mtu kutoa kilio chake ili Kenya nzima zijue, huwezi pata usaidizi. Ona Ojwang, wakati Ojwang alikufa, he was just a son of nobody. He was a son of nobody like Senior Dave, a son of nobody. Lakini kwa sababu media stations na kwa sababu ile voice ilitolewa na kwa sababu ile kitu aliandika online. Kwani Dave wewe uko aje? Kwani hakuna mtu anaweza andika hii kitu na design nyingine ili ifikie rais? Hadi kuwe deleted faster venye ya Ojwang ilikuwa deleted. Imagine sahii drama ndio inazidi continue. Dramas zina continue. Dramas ambazo zinaendelea hapa. Mahali popote mali uko wananchi wa Kenya, mali uko, we have our son called Senior Dave. Senior Dave, David Kimani ni is a Kenyan. Is a Kenyan, anasema yako 25 years, but Dave umeshinda 25 years. Wewe 25 years umejua mwenye ana 25 years anakaa aje? Wewe you are over 29, 30, unaelekea 30. So, but that concern me. I don't care about that. Mimi kitu nataka upate usaidizi na sijui utaipata aje. Unaona venye Ojwang mambo yake iliingililiwa na kila mahali hadi saa hii drama kwa Ojwang, drama bado inaendelea hadi saa hii. Oh, mbona huyu mwanamke alikosa kumwaga mchanga kwa hii grave Mera? Sasa wewe ule msichana mdogo, umejua maana ya kumwaga mchanga kwa grave ya bwanako? Umejua maana yake? Wewe kama wewe Mjaluo, unajua kimila ya Wajaluo na Waluhya zinakuanga moja. Kama wewe ni Mluhya na wewe ni Mjaluo, hebu niambie kwa nini alikataa kumwaga? Nadhani in the first episode nilikuelezea kwa nini. Maana watu wananiuliza swali hiyo swali mingi sana.
Na hiyo swali iko mingi sana online. Na sasa hiyo Ojwang amejulikana kila mahali. Imagine kifo ya hiyo Ojwang imeweka baba ya Ojwang amepata nyumba ambayo hata wewe ukiona na hiyo nyumba haikuwa kwa boma yao. Alafu mtu anakuja anasema hapa anataka justice for Ojwang. Sasa baba Ojwang aregeze pesa, si hatutaki pesa, tunataka justice. Not that wanataka justice, wanaona tu wivu kwa hiyo pesa umepewa. Ndio wanaona wivu. Sasa wewe mtoto yako amekufa, tena lose pesa. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hii haiwezekani. Hii haiwezekani, my friend, haiwezekani. I can't lose money then I lose mtoto yangu. Hiyo ni ndoto ya asubuhi. Watu wanauliza, kwani huyu mama alikataa kumwaga mchanga hapa? Yule mama angefanya tu mistake mbovu ya kumwaga mchanga pale, yeye angejifunga yeye mwenyewe. Hakuna kuoleka na mwanaume mwingine. Hakuna kuoleka, hakuna kuenda kwa mwanaume mwingine. Wewe unakaa hapo, you are there to stay. Hiyo ndio baba ya Ojwang alikuwa anataka. Lakini mama wa Ojwang hakuwa hataki hiyo. Juu ni kama venye aliona macho ya bwana yake ina blink blink, blue, yellow, red, green, indigo, white. Hamkuwa anamuona vizuri. So yule bibi akasema, mimi bado ni young, niko tu na mtoto moja. I'm free to be married to another person, which is correct. Sasa wewe msichana, hata wewe nikuulize saa hii. Sasa uko na huyo mwana mume wako na by bad luck Mungu amchukue. Na wewe bado uko na ile damu, fresh blood. Wewe sio miti, unatamani, unaweza tamani kuoleka na mwanaume mwingine. Alafu wewe umechukua mchanga ukamwaga pale kwa grave. Boom, umejifunga wewe mwenyewe. Hakuna mahali utaenda. So that's why uliona bibi Ojwang aliona kila alipata, usidhani alifikiria peke yake. Hiyo ilitokea kutoka kule kwa wazazi wake. Alimwambia kwa sababu huyu mama hakupendi na bwana ndiye amekupenda na baba Ojwang ndiye amekupenda, wewe usimwage mchanga kwa hiyo grave, manake hamutakaa hapo na huyu mama. I'm very sure hata huyu baba Ojwang, mama Ojwang huyu, yeye ndio maana Ojwang alioa bibi moja. Maanake kama umegundua kuna shida ya kuzaa, allow your husband to marry another wife. Ama wewe Mungu amekubariki na mtoto moja, allow your husband to have another wife, hata three wives. Mzae mukae mkwae. Sasa hii wacha nikueleze. Sasa hii venye ulijengewa three bedroom. Sasa unataka ukaa hapo, hutaki baba Ojwang agezi bibi mwingine. Umeona baba Ojwang? Oa bibi wawili. Pesa ulipewa unaweza anza nayo maisha. Eh. So hizi madrama naona online ati kwa nini oh, kwa nini oh, kwa nini bibi Ojwang kwa nini huyu baba bibi Albert mbona alikaa, mbona si angekaa tu kwa hiyo boma, angemwa wewe ungeenda umwage mchanga. Wewe unaweza kubali mtu ambaye ako na hisia, bado ako na hisia na wanaume, ati umwage hiyo mchanga hapo sasa hautakubalika kuolewa, kuoleka kwengine, kulala na mwanaume mwingine? Mimi udaku nachapa kila mahali. Otherwise mimi naombea Sina Dave, oh, hii jambo yake pia ikue online venye mambo ya Albert ilikuwa. Na hii nyoka nasikia hii nyoka iliingia kwa nini, kwa kaburi ya Albert. Hii sio kweli. Hizo ni kutafuta viewers. Don't forget to subscribe this YouTube channel.